Kutoka katika nakala ya gazeti la Athens mnamo Oktoba 29 mwaka 1938, muda mfupi kabla ya kifo cha mama yake, mtawa Mihailo Toloto alizaliwa mnamo mwaka 1856 katika nchi ya Ugiriki. Wanaume wachache walimchukua na kumpeleka kwenye mlima Athos, mlima ulio kwenye peninsula kaskazini mashariki mwa Ugiriki. Alikulia katika moja ya mahekalu yao na aliishi maisha yake huko mpaka kifo chake akiwa na miaka 82. Iliwezekanaje hii? Akiwa huko mnamo mwaka 1046, Mfalme Konstantine alitunga sheria ambayo ilikataza wanawake kutoka au kuingia katika mji wa watawa ili waweze kuishi bila kupatwa na majaribu yoyote. Ingawa mlima Athos ni sehemu ya jumuiya ya Ulaya, mji huo wa watawa ulipewa mamlaka maalum juu ya kuamua ni nani anayeweza na hawezi kuingia katika mji huo. Hii ilimfanya Bwana Mihailo Toloto kuishi katika mji huo kwa miaka yote 82 bila kuona mwanamke hata mmoja, yaani alikufa akiwa hajui mwanamke anafananaje. Mpaka leo watawa zaidi ya 2000 wanakaa mlima Athos wakitumia maisha yao kuorodhesha na kurejesha maandishi ya zamani, kazi za sanaa na mabaki ya kidini. Wanawake bado ni marufuku kuingia na hata wanyama wa jinsia ya kike hawaruhusiwi pia, isipokuwa paka tu, kwa sababu ya uwezo wao wa kuwinda panya. Dunia kweli ina mambo. Hii ni The Checkpoint 101. Mpaka wakati mwingine, tafadhali subscribe.